Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo, wewe utakuwa ni miongoni mwa watu muhimu kabisa ambao watakuwa wakiweza kupata taarifa zenye uhakika saa 24 pindi ambapo zitakapokuwa zikiweza kujiri, unakuwa ni sehemu ya watu ambao wanaweza kuzipata. Pia unaweza kuwa ukipokea ujumbe ama notification kwenye simu yako kiweza kukueleza ya kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri. Basi bila shaka muda huo huo wewe una uwezo wa kwenda na kuitizama na kuweza kuhakikisha kabisa umeweza kuhabarika. Pia unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment kama ilivyokuwa kawaida, ambapo pindi tukijuzana mawili matatu. Bana, unafahamu kwamba ligi ya mabingwa barani Afrika wiki hii inaendelea tarehe 5 hii hapo ambapo utakwenda kushuhudia timu za Tanzania zikiweza kushuka tena dimbani, lakini sio kwa Mkapa. Hapo wanazungumzia sehemu ambazo zimeelekea timu hizo, huko Simba Sport Club ukiweza kushuhudia wakienda pale nchini Misri ambako waliweza kufika Cairo kwa siku ya jana. Wameweza kufika wekundu wa Msimbazi Simba wana kibarua dhidi ya National Al Ahly. Utakwenda kushuhudia game hiyo. Pia kuna game kubwa kabisa, bato ama dabi ya SADC ambayo imeweza kupewa jina ya mechi hiyo na shirikisho la soka barani Afrika CAF, wakiweza kusema kwamba hii mechi inapaswa kuwa ni dabi kwa ukubwa wa mechi hiyo. Kwa hiyo umeweza kuona namna gani ambavyo Yanga inahesabika sasa hivi kama timu kubwa kabisa na yenyewe barani Afrika, ambako kufikia kuweza kuwekewa dabi na Mamelodi Sundowns miongoni mwa vilabu vikubwa kabisa barani Afrika. Hiyo ni neema kubwa sana kwa upande wa klabu ya Young African ambao na wenyewe wanashuka dimbani dhidi ya Mamelodi Sundowns wakienda kutafuta ushindi ama iwe bao tu ili waweze kusogea hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mapema kabisa leo hii viongozi pamoja na wachezaji waliweza kutembelea uwanja ambao watakwenda kucheza mchezo huu wa robo fainali katika mkondo wa pili, ambapo unafahamu kabisa Mamelodi Sundowns yuko nyumbani, kitendo ambacho kimeweza kutokea kidogo kimeweza kuwashangaza watu wengi sana baada ya Mamelodi Sundowns kuweza kuonekana tena wakiweza kukagua uwanja wao huku wakiwa hawajavaa viatu, yani wanatembea bila viatu kwenye uwanja, kitendo ambacho bado kinazidi kuzua maswali mengi zaidi na kujiuliza ni nini hiki ambacho kinachoendelea mpaka sasa hivi, wengi wakitafsiri ya kwamba pengine Mamelodi Sundowns wamekuwa wakiweza kujihusisha na vitendo vya kishirikina. Ikumbuke kwamba Mamelodi Sundowns walipokuja Dar es Salaam kwa Mkapa, waliweza kufanya hivyo hivyo pia kwa kuweza kukagua uwanja wakiwa hawajavaa viatu, kitendo ambacho kikaweza kuzua maswali mengi kweli kweli. Sasa imeweza kutolewa taarifa kuhusiana na tukio hilo ambalo limeweza kutokea mapema kabisa leo hii, ambapo walipokuwa wakiweza kukagua uwanja ambao utakaotumika katika mchezo huo wa robo fainali, huku wakiweza kuzungumzia ni nini ambacho hicho kinachoendelea, huku kocha wao hapa Mokwena akiweza kujitetea Huku akisema ya kwamba mashabiki wengine wa timu pinzani kama Kaizer Chiefs, Orlando Pirates ambao ziko hapa Afrika Kusini zimekuwa zikiendelea kuwashutumu Mamelodi Sundowns kwamba pengine wameanza kutiwa uoga, wanaanza kufanya vitendo ambavyo visivyoeleweka ili kuwatoa mchezoni klabu ya Young African, kwa sababu wanawaogopa pengine ukubwa wa Young African na namna ambavyo walivyocheza nao Yanga nyumbani kwao. Pengine Mamelodi Sundowns wameanza kupata uoga na ndio maana vitendo kama hivi vimeanza kutokea. Sasa kocha Mokwena akazungumzia kuhusiana na sakata hilo, akasema, ambao ni kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena, ambaye ameamua kuweka wazi kuwa wana kawaida ya kukagua uwanja kabla ya mechi bila viatu na sio imani za kishirikina kama ambavyo timu pinzani ama mashabiki ama watu wengine ambavyo wanatafsiri kwamba pengine Mamelodi Sundowns huwa wanafanya vitendo vya kishirikina uwanjani. Sasa akasema kwamba, na nukuu, akasema kwamba huwa binafsi mimi na wachezaji wangu tunatembea bila viatu wakati tunapokagua uwanja ambao tunachezea. Wasiotufahamu haswa katika michezo ya kimataifa wanahisi ni uchawi wetu, ila ukweli ni kwamba huwa tunafanya hivyo kwa faida za kisayansi na sio uchawi. Akaendelea kusema kwamba kisayansi inaelezwa kwamba faida mojawapo ya kutembea peku ama bila viatu huruhusu mwili kuchukua elektroni za bure kutoka kwa ardhi kupitia nyayo za miguu. Unaona, akaendelea kwa kuongeza kwamba hii inasaidia kupunguza kuvimba na kuondoa ama kupunguza hisia za uoga kwa mtu mgeni. Mamelodi Sundowns ndo alichokisema kocha wao Mokwena akiweza kuzungumzia issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wao kukagua uwanja huo ambao unakwenda kutumika dhidi ya Mamelodi na Yanga kutembea bila viatu, kitendo ambacho kiweza kuzua maswali mengi sana. Hata kwa wachezaji pia wameweza kujiuliza inakuwaje hawa jamaa wanatembea bila viatu kwenye uwanja ambao tunakwenda kuuchezea, ni nini ambacho wanachokitengeneza? Lakini ikumbukwe ya kwamba licha ya hivyo Yanga wanahitaji kuweza kupata ushindi, angalau waweze kupata bao moja, sare ya 1-1 ina uwezo wa kuwapeleka Yanga nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na pengine ndio itakuwa kwa mara ya kwanza kwa miaka ya hivi karibuni kuweza kushuhudia timu kutoka katika ukanda wa Afrika Mashariki ikiweza kufika hatua hiyo katika ligi ya mabingwa. Achana kombe la shirikisho ambako Young African kwa miaka ya hivi karibuni ndio timu pekee kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambayo imeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni namna ambavyo Yanga wenyewe wakiamua kuweka rekodi na wataamua kuzivunja wao wenyewe. Kwa hiyo hii hapa ni Winner Media, endelea kukaa na sisi, endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, fanya hivyo kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini. Utaendelea kuweza kupata taarifa hizi na nyinginezo ambazo zitakuwa.